24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Klabu ya Sporting Lisbon ya Ureno kubadilisha jina la uwanja wake na kuandika jina la Ronaldo.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshi Msangi.
Rais wa klabu ya Sporting Lisbon kutoka nchini Ureno amethibitisha kuwa anataka kubadilisha jina la uwanja wake Estadio Jose Alvalade wenye uwezo wa kubeba mashabiki 50,000 na kuupa jina la nyota wa klabu ya Juventus na taifa la Ureno Cristiano Ronaldo na kuitwa Cristiano Ronaldo Arena au CR7 Arena. Ikumbukwe uwanja wa nyumbani wa Sporting Estadio Jose Alvalade ulipewa jina la mwanzilishi wa klabu hiyo Alvalade mwaka 1956, lakini ripoti zinasema Sporting inafikiri kubadilisha jina na kuupa jina la mchezaji aliyemlea katika akademi yao na baadaye kucheza katika kikosi cha kwanza kabla hajaondoka kwenda Manchester United mwaka 2003. Sasa ni miaka 17 tangu Ronaldo atengeneze jina katika taaluma ya Sporting. Alianza kazi yake ya klabu ya Sporting na nyuma ya msimu wa mwaka 2012-2013 Ronaldo akawa mchezaji wao wa kwanza kucheza kwenye timu chini ya miaka 16, timu chini ya miaka 17 na chini ya miaka 18, timu ya B na timu ya kwanza yote ndani ya msimu mmoja. Alizidi kusema kuwa ni urithi wa Ronaldo kuchochea kizazi kijacho katika klabu hiyo.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com.